Nashukuru sana na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Mimi naitwa Magdalena Wilbard Urono, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Babati mjini. Kama tunavyofahamu, kampeni ya kufanya usafi imekuwepo muda mrefu sana, lakini nawashukuru sana vijana wangu wa kata ya Maisaka waliamua kufanya kwa namna ya tofauti zaidi, kwa sababu tunaelekea mwisho wa mwaka, heka heka ni nyingi, wakaamua kuorganize hili jambo, wakanialika mimi kama mwenyekiti wao wa wilaya, nikasema ni lazima nije niwatie moyo. Tulianza hili zoezi jana, tulifanya usafi pale stendi mpya ya mabasi, lakini tulipotoka pale tukaelekea kwenye kituo cha afya cha kata ya Maisaka, na leo hii tuko hapa hospitali ya wilaya ya Mrara. Kwa hiyo nawapongeza sana mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Maisaka, Comrade Abdul na wenzake kwa kuhamasisha jambo hili. Kwa hiyo ni jambo la kuigwa hata na vijana wengine wa maeneo mengine. Na programu yetu haishii hapa. Kama tunavyofahamu jamani, usafi ni muhimu na tunaelekea msimu wa mvua, magonjwa ni mengi ya mlipuko kipindi hiki. Kwa hiyo mazingira yasipokuwa masafi, changamoto tutakazokutana nazo zitakuwa ni nyingi pia. Kwa hiyo tumeamua leo kuja hapa hospitali, tumefyeka vichaka vingi sana kwenye eneo hili. Tunajua pia ni mazalia ya mbu yanakuwepo, kwa hiyo tumeamua mazingira yawe masafi. Na baada ya hapa kesho tutakuwa na programu ya kutembelea vikundi maalum kwa ajili ya kuwapa mahitaji kwa vile ambavyo tutakuwa tumejaliwa. Kwa hiyo zitakuwa ni zoezi ambalo ni endelevu, sio tu kwa sababu ni msimu wa sikukuu tumeamua kufanya hivi, lakini hata baada ya hapa tutakuwa tunapanga siku gani tuende mahali gani na kufanya nini. Kwa hiyo hii programu itakuwa ni endelevu. Nitoe rai kwa vijana wenzangu, kunapokuwa kuna jambo kama hili au shughuli za kijamii kama hizi, ni muhimu sana kushiriki. Kama tunavyofahamu, vijana ni nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo ni bora kushiriki kwenye shughuli kama hizi, lakini pia wako wahitaji. Kwa yeyote atakayeguswa na swala hili, tunamkaribisha sana. Kesho tutakuwa kwenye vikundi hivyo mbalimbali, tuwasiliane namna ya kuweza kufikisha kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kwa mwaka huu mzima.
Jina mimi naitwa Abduli Mohamed Isa, ni mwenyekiti wa vijana kata ya Maisaka. Hii kampeni ya Safisha Kitaa ilikuwepo muda mrefu, lakini hatukuwa tumeilaunch rasmi, ila kwa sababu ni msimu wa mvua sasa tumeona tuanze na kufyeka majani na kuokota takataka. Jana tulianza na stendi ya mabasi pale na tukaenda kituo cha afya. Kwa hiyo leo tuko hapa Mrara, tumeamua tuanze pale na sehemu ya maternity kwa ajili ya wamama kujifungulia pale, maana kuna watoto wadogo. Tukasema at least tupunguze mbu na tuokote takataka zote. Lakini pia sio kampeni ya Safisha Kitaa tu inaendelea, lakini tuna kampeni nyingine ambayo inaitwa MCW, ambayo hiyo kampeni ni kampeni inaitwa Maisaka Charity Work. Ni kazi ya kujitolea kusaidia watoto yatima na watu wasiojiweza. Kwa hiyo tuko tunaomba sana kwa mdau yoyote pia anaweza kutusaidia ili tuweze kufanyaje atusaidie tufanye hiyo charity work, kwa sababu lazima tuishi kwa kuacha alama. Yaani kuna msemo unasema we live to leave a mark. Lazima tuache alama. Kwa hiyo tumeamua kama vijana tuache alama katika jamii. Kwa hiyo haya ni mambo machache tu tulianza, lakini tutakuja na idea nyingine tofauti pia tutaziendeleza kama vijana. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa vijana kata wa wilaya Babati mjini, Mheshimiwa Magdalena Urono kwa kutoa support kubwa sana kwa wana Maisaka na kutoa ushirikiano mkubwa.
Mwitikio upoje kwa vijana?
Mwitikio ni mzuri sana kama unavyoona, watu wanafanya kazi, wanajitolea, hawapelekwi, yani sio kama una control, ni watu wameamua kujitolea wenyewe. Kwa hiyo tunawapongeza sana vijana kama hao, na tunaomba pia wana Maisaka na wana Babati wote wajoin tuweze kufanya usafi katika mitaa yote.
Kwa majina yangu naitwa Sharifa Rashidi, ni mfanyabiashara na mwanachama wa Last Motion Global halisi kabisa. Kwa siku ya leo vijana, jinsi tulivyoamua kuja katika hospitali ya wilaya ambayo ni hospitali ya Mlala, tuna lengo kabisa ni kusudi, kwa sababu kitu ambacho tunakifanya inahusika na vitu vikuu viwili, ni afya pamoja na biashara. Kwa hiyo imependeza zaidi katika kitengo cha afya pia tuweze kuzunguka katika hospitali tuweze kufanya usafi. Ni siku zote, hata pia jana tulikuwepo katika stendi mpya ya mkoa wa Manyara. Ili zoezi kikweli tumefurahi sana, kwa sababu siku zote tunafanya kwa ushirikiano, kikweli tunafurahi sana na tunapenda pia tuendelee kuvifanya vitu mbalimbali na zidi na tutaendelea kuvifanya vitu vya tofauti tofauti katika mkoa wa Manyara.
Jina naitwa Matei Elias, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, pia nipo katika chama cha Alliance Motion Global, ambapo nafurahi sana pia hiki chama tunataka tuweze kukiona kwamba vijana sisi tuna nguvu ya kukuendesha hiki chama, sababu ni chama tawala, chama ambacho kinatulinda nchi yetu na kuleta maendeleo kwa vijana kwa ujumla.
Hili zoezi mmelianza lini na mmefanya usafi maeneo gani?
Hili zoezi tumelianza Kuanzia tarehe 22 tukiwa na hamasa ya kufanya usafi, kwa sababu tunasema sisi vijana tuna jukumu kubwa la kuangaza nchi yetu, sura ya nchi. Tulianza kule stenti na leo tumeweza kujumuika katika hospitali ya Mlala kwa ajili ya kuleta usafi, kwa sababu usafi ndio kila kitu. Sisi vijana tukiwa safi na imani hata kiakili pia na kimazingira itatusaidia katika kutimiza malengo na ndoto tulizonazo. Tumefurahi sana kwa sababu vijana inatuunganisha, tunakuwa ndugu. Vijana inatuletea pia hamasa kuangalia kupata idea mbalimbali ya vijana wenzetu katika kutimiza malengo na ndoto tulizonazo. Kwa hiyo kama sisi vijana tumekuwa na jukumu ya kusafisha pia nchi yetu. Tumeanza katika hiyo hospitali ya Mlala, nadhani itakuwa endelevu na wasina vijana wengine ili tuweze kusafisha nchi yetu, tusafishe maeneo yetu.